Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kueleza masala ya madeni akasema, yule ambaye kwamba ataenda kukopesha na akapata mkopo kwa mwenzake, lakini akawa na hamu ya kutaka kulipa deni kama lile, ya kila akikaa kiwaza, namna gani nitamaliza deni la watu, namna gani nitamaliza deni la watu. Mtu huyu Mtume anasema man akhadha amwala nnasi wa arada an yuaddiyahu aanahu Allahu anhu, yoyote ambaye kwamba alichukua kitu cha watu, mali ya watu, lakini akawa na hamu ya kuirudisha, automatically Allahu subhanahu wa ta'ala atamsaidia kuirudisha. Na kama hatomjalia hapa duniani kurudisha amana kama ile, basi siku ya Kiyama atalipwa na Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hamu yake, mawazo yake ilikuwa ni kulipa deni la watu, ilikuwa si kupora amana ya watu. Hapa wakaganyika watu aina mbili. Kuna mtu atakuja kwako kukopesha, lakini anajua nikishachukua hapa huyu hatawahi kuniona. Watu wanabadilisha sehemu, ashachukua amana ya watu. Mtu anagura mji, ashachukua amana ya mtu. Mtu anazima simu zake, ashachukua amana za watu. Wallahi, wewe wakimbie watu, lakini hutomkimbia Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsu mu'min muallaqa, wewe ushajifungia na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kufungulie ni pako lipe deni la watu. Haya ni madeni ambayo kwamba yako katika mujitamaa, madeni ambayo kwamba yako baina yetu sisi, ni muhimu watu walipe.